Kwenye boma hii. Hivyo sifa zimrudie Mungu na wote tulielewe kwamba ni Mungu ametupa haya
Amina.
ike hivi. Mungu ametaka ifanyike hivyo hivyo.
Tunakushukuru kwa sababu tumefikisha mwili wa mpendwa Fortson Kiliswa hapo mjini kwake.
Amen.
Naomba ukaweze kuchukua usukani wa kufariji jamii hii, simama nayo.
Ndio.
Najua kuanzia sasa kufikia kesho kuna mipango mingi ya matayarisho ambayo wakati mwingine shetani hujiamkia, hujitokeza na kuingilia ndani, na mkemee shetani ashindwe katika jina la Yesu.
Kristo.
Utabariki shughuli zote usiku kucha, na hata watu wako wanapoenda kutazama mwili, Bwana, faraja itatoka kwako. Kwa isalie Bwana kisha Mwokozi wetu.
Amen.
Na hii mtaniruhusu niseme huko kwetu Tiriki, baada ya baba kufa, baada ya kuzika, huyo mama huyo na mama wengine wa Tiriki wakachagulia mama kikombe cha yellow, wakamchagulia sahani moja tofauti na zingine, wakachagua karai ya kuogea, yani wakatenga mama kwa sababu wanasema ni mfunza hali. Nyinyi mnasemanga namna gani? Alafu ati sasa mama huyu mama anapikia mama, sisi tunapikia ugali, alafu mama atapikiwa yake, atapewa kwa sahani, na ikibaki, unajua unampikia ugali kubwa, ikibaki wataenda kuangalia kesho, wakikuta maybe imepasuka waseme yako na damu mbaya. Lakini uzuri mama alikaa karibu wiki mbili akifanya hivyo, na alipotaka kwenda nyumbani, unajua aliishi kwetu, alipotaka kwenda nyumbani akaambia dada yangu mdogo, sisi tulizaliwa vijana wengi, msichana mmoja, akamwambia sasa mhana, sasa haliwe ulukata bushumani buli halala, unaona sasa, alafu ukulira bandi, lakini bukale kumwisho kuna mkhira mama wewe, alafu alajira wenyewe. Bahati mbaya wakati huyo mama ulipofika usiku, my sister akaleta hiyo ugali, amewekea mama hapo na sisi hapo. Mimi nilingoja tu mama akameka hiyo ugali hivi, akiweka kwa mdomo, mimi nikawa kwanza kwenda kumega hiyo ugali tena. Na nikamuuliza mama, wewe watoto wao na baba, kuna watoto ambao si wako na baba, mimi sitaki wewe ukufe, kama ni kukufa wacha tukufe wote. Nikamega ugali, ndugu yangu akamega, dada yangu akamega, tukapendua serikali, tukapeleka ugali yetu hapo, tukakula na mama, na tukaendelea kula na mama mpaka leo. Mimi ningali hai tangu 1978, 98, miaka ngapi hiyo? Miaka ngapi hiyo? Sasa mimi nataka watoto wa Rose, please, kumbatieni mama yenu, kumbatieni mama yenu, kumbatieni mama yenu na mkae pamoja. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Watoto wa Baba Fortson walikuwa wame request band iwaimbie wimbo alafu waje.
Tunapoimba wimbo huu tuimbe wote pamoja, kwa maana ni ombi kutoka kwa familia waimbe huo wimbo. Wakiimba ni watoto wa Baba Fortson. Yesu yengula Asante, asante familia, watoto wa marehemu, kiongozi wenu.
Kanisa la Baba Salvation Army, nataka kumshukuru na mpea cheo na mpea kofia akiwa meja na mama Miss. Wakeni wetu Wasakwa, ndugu, masemeji, marafiki, amsalimu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kabla sijaongea, mimi ni mkubwa, nitawapea wadogo waongee kwanza.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mlembe, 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 mlembe ke papa Fort Kiliswa. Mlembe. Mwami Yesu afume. Papa yabera omuntu w'omulembe. Papa yabera omuntu w'okusima abantu, yalirenge n'abantu. Betesa short. Haleluya. Mimi nataka kusema hivi, baba amekuwa rafiki yangu wa karibu. Baba amekuwa ni kama nimemlea. Haleluya. Nitaenda tu short kwa sababu ya huyu ushuhuda, kwa sababu ya mawimbi. Wakati mzee aliokoka, nilichukua hatua ya kumsongea. Unajua mtu akiokoka mpaka umsongee, ukaanze kumfunza neno na ukaanze kumfundisha jinsi atakavyokaa katika wokovu. Mimi nimelea baba katika wokovu. Wakati aliokoka, mimi nikanunua Biblia. Nikasema, baba, hii ni Biblia. Biblia ni funguo. Nikafuatisha na maombi, nikafuatisha na neno, na nikasema, baba, hii ndio msingi ambayo utasimama nayo. Haleluya. Baba amekuwa rafiki yangu. Baba amekuwa mwanafunzi kwa klasi yangu. Tumekuwa tukijifunza, tumekuwa na lessons nikimfunza polepole. Kwa hivyo baba nimekuwa kama kuhani wake. Haleluya. Licha mimi ni mdogo, but nimekuwa kuhani wa hii familia. Hata hawa wanajua, wananiheshimu na nyenyekea chini yao, wamenichagua kuwa kuhani wa jamii hii. Haleluya. Mbarikiwe sana kwa sababu ya mvua. Naitwa Jeni Kiliswa, nimeokoka, Kristo ni Bwana, nashiriki katika Glorious Kingdom Ministry. Washirika wangu wameenda, mbarikiwe sana.
Kanisa ya papa na mai iholo ya basamalo nende abasala bakeli khurwa mbalimbali na mukhesi ndi mulembe namukhesa lundi ni mulembe eseyenda shuhudi ndaloma nanti kaba ni jirani omusale omundu yesi yesi ushuhudi yari baba alikuwa na upendo. Hivyo ndivyo familia ya baba Fortson Kiliswa tuliona katikati yetu. Bwana asifiwe. Baba alituachia neno upendo na mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Mimi nashukuru huyu Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Na langu tu ni mafupi. Bwana Yesu na apewe sifa. Mimi nataka kushukuru tu baba mzazi wakati alipokuita mahali hapa na akatupea ushauri ya kwamba tukampende Mungu na tukamtolee Mungu. Kwa hivyo nashukuru ni kwa sababu ya mawaidha ya baba yenye alituachia akisema ya kwamba nisiende bure, lakini alituachia neno. Sasa baba, tunashukuru, ulale salama salama salamini. Kwa majina ni Sela Kiliswa, na mkabarikiwe katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kanisa la Celebration tunawapenda. Mbarikiwe sana. Kwangu mimi nitataka kusema kwamba baba alikuwa anatupenda. Sitaongea mengi, niliambia Meja sinanga maneno mengi, na kwa ajili wengi wameongea, hata Mungu anajua baba anatupenda. Sisi ni kumwombea tu aende kwa amani, aende kutuandalia njia yake. Tunajua siku moja ikiwa tutafanya mema tutakutana na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Watu wangu wenye wanatoka Kamukuywa, mzee wangu akiwemo, najua hii hali imefanya wamechanganyana mahali hapa, mahali mliko na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sina mengi, kwa majina naitwa Mary Tindi, mtoto wa Fortson Kiliswa, nikiwa mtoto namba 3. Mkaweze kubarikiwa.
Wandekera umusango. Bwana asifiwe. Sitaki kurudi nyuma. Bari muwulira bari omwana omusolili namwo omwichukhulu basenje bakhalakaya, papa bakhalakaya, muberenga bang'ara senje koko semwana omusakhulu lakini senje abakhana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Balimbe yawele luchela muyasambi tena lomwana omubere mwichukhulu abese banilira lyanje beri mutoro mutoro muno bakhile ese mutoro namba 2. Bwana asifiwe. Baba kweli alikuwa anatupenda. Kitu ya kwanza, baba alikuwa mstari wa mbele usomi. Ya pili, respect. Bwana asifiwe. Ya tatu, kutii sheria. Bwana asifiwe. Na ametufunza, ametutrain, tunakuanga na family prayers. Kwa sababu atupee family prayers, tukuwe tukikaa tukisemezana, mwenye ako chini mwingine anamuinua juu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sitawachosha, yangu ni kushukuru tu wageni wetu wa siku ya leo, na mkaweze kuinuliwa, mbarikiwe. Ni hayo.
Bwana Yesu asifiwe. Waliokuja kwa harusi ya baba mpendwa wakaacha kazi zao, wote ni wasalimu katika jina la Yesu. Mimi huyu baba alitulea nikiwa mdogo, tulikuwa tukija hapa, hata hao wengine nilikuwa sijui kama baba yao. Sisi tulikuwa tumetangamana tu. Mimi ni mtoto wa mama ya hawa, mimi mama yangu ndio mkubwa, alafu hawa ndio mdogo. Naitwa Fred Wabwile, mtoto wa Rasoa Juma na Pili kutoka Kamukuywa. Asanteni.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu mimi naitwa Gideon Omocha. Mimi ninashukuru Mungu kwa sababu ya kusanyiko hili. Baba Ford, kama si Baba Ford mimi singezaliwa. Bwana asifiwe. Mama yangu ametuzaa kupitia, amepata ndoa yake kupitia kwa hii boma. Kwa hivyo tuna heshima kubwa kwa hii boma, tuna heshima kubwa kwa baba. Baba alikuwa rafiki, baba alikuwa mshauri, baba alikuwa mtu ambaye anatupa maoni kila wakati, na baba alitupenda kila wakati. Tukiingia mahali hapa, baba alisema kwamba tupendane, tusaidiane na tuweze Mungu. Kwa hivyo tumempoteza mzee ambaye kwa kweli amekuwa na ushauri mwema kwetu, amekuwa wa kutusaidia kumpenda Mungu na ametusaidia kupendana. Tutamkosa, lakini Mungu atatusaidia kuenenda kwa njia ambazo ametufundisha. Mungu awabariki mnaporudi nyumbani, mzidi kuombea jamii hii kwa sababu sisi pia tunawapenda. Bwana awabariki.
Bwana asifiwe. Hebu salamu, salamia hewani. Bwana asifiwe. Mimi niko na marefu, mtanisamehe, si ndio? Mtanisamehe. Naona wengine wananichukia, basi wacha yangu ikuwe mafupi. Mimi mzee, kitu cha kwanza ni rafiki yangu. Mimi ndio kijana, watu wanafikiria mimi ni kijana peke yake kwa hii boma. Nikifika Nairobi, huyu ndio my elder brother. Nikienda kwingine na muuma wako hapo, ninawaita my sisters. Nikienda kwingine mayango sio wanamtala peke yao, niko na wengi. Kwa hivyo huyu kitu cha kwanza alikuwa rafiki yangu, tulikuwa tunakaa hapa tunasemezana. Hii compound ukiona hivi, hii maendeleo hii miti yote huwa tunaulizana hapa, mzee unataka mti gani? Anasema nataka mti fulani. Alipita mahali fulani akaona mti fulani, na mimi namwambia mzee, nitakuletea. Bwana asifiwe. Yaani mzee kama ni muziki, kama ni taa, kama ni kama ni nguo, kama ni gari, mzee huwa tunakuwa kama ndugu yangu, huwa tunaitana wazee. Mzee ni rafiki yangu, nimempoteza mtu wangu wa mkono. Bwana asifiwe. Mimi nikitoka Nairobi nikifika nyumbani kwenda Simiti Lunyu, kwenda Matanga ya Webuye, Kamukuywa, yeye ndiye anakuwa mtu wangu wa mkono. Nikifika hapa ati wanataka kwenda kanisani na girlfriend yake, mimi niko na shughuli zangu, mimi naenda church tofauti, hao wanaenda Salvation peke yao. Bwana asifiwe. Na mimi na uchungu tu vile nasikia ni kwamba mzee tangu nimjue sijawahi kuona akilazwa hospitalini, lakini imeniuma wakati kuanzia tarehe 19 mwezi wa 8 tumemlaza for 4 days, tukamdischarge. After 3 weeks tena nimekuja kumlaza after 2 weeks, mzee ametuacha tukiwa tunaongea naye saa 2:30 na saa 3 mzee akakata roho. Hiyo ndiyo imeniuma peke yake, lakini naomba aende kwa njia yake ama aende mahali pema peponi. Tutapenda mama, sisi kama familia huwa tunapendana, na Bwana bariki wale wote ambao wamekuja kutuomboleza, mbarikiwe. Kwa jina naitwa Kennedy Kiliswa, nikiwa kijana wa katikati, wasichana watatu mbele na watatu nyuma, na ndugu yangu hapa. Mbarikiwe. Amen. God bless you.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa heshima nataka kanisa tumlete mama aongee na watu ambao wamefika hapa kumuomboleza. Weka wimbo. Omwene weyama, omwene weyama, unakinga msalaba. Omwene weyama, omwene weyama, unakinga msalaba. Omwene weyama, omwene weyama, omwene weyama, unakinga msalaba.
Mukanisa weyama, mwikolo weyama, obena weyama, bakukinge msalaba. Obena weyama, bakukinge msalaba. Obena weyama, obena weyama, obena weyama, bakukinge msalaba.
Wekesa langu nikwambie tu mama Rose ashike roho. Bwana Yesu asifiwe. Rose kumusalile atinye nalole kasima sipendi siewe mala wele kasi nabukula kholori ese wifwira mayi Rose kambolelesya sesinechela khubola nandi kole. Bwana Yesu asifiwe. Kuendeleza khusalila Rose namanya Rose katinya mukanisa. Nolese mbolera omusakhulu Fortson ndiko nogenda oche bulayi lundi okhung'onele bukono kabari bang'onanga khwakhunyoleyo. Nyayo namwesa kubarikiwe.
Wakristo, wageni wa Fortson wote, hamjambo? Hamjambo tena. Kwanza mimi nashukuru Mungu kwa kunilinda, kwa kunitunza na kunisimamisha. Hakika huyu Mungu ni wa ajabu. Fortson alinipenda na nikampenda. Tukachukuana, tumeishi vizuri, tumeishi poa. Yeye akikuwa mkali kama amekuwa kali, mimi nanyenyekea na kazi. Anaweza kuniita na sauti kubwa, lakini mimi nikienda hapo nikae chini kwanza, aongee amalize, ndio mimi niseme pole mzee. Hakuna siku moja tumekwarusana. Hakuna siku moja watu ya kwetu wakuja hapa tuweke stulu nje. Hakuna. Mimi nilikataa kutoka kwetu. Semeni haleluya. Na toka mwaka 64 nilikuwa nakuja kanisa peke yangu. Lakini mwaka 2020 ilikuwa maajabu. Mzee alikubali tukuje na yeye pamoja. Bila alikubali, nilifurahi, hata kanisa ilimshangilia, hata mimi kukuja njiani nilikuwa na sesera tu, tufike nyumbani tukule chakula pamoja. Semeni haleluya. Aliendelea hivyo, akapenda kanisa yake, akapenda wahubiri, akapenda kila mtu. Fortson hajafanyako kesi yoyote. Sasa mimi nasema watoto, marafiki wameongea sana. Sasa nitaongeza nini? Si ni kusema asanti Fortson aende salama, nikiwa mimi nina imani kama yeye tutakutana. Lakini Fort alikonjeka kama Mkristo, hakukata neno lolote. Fort alikonjeka kama mtoto kijana wa Yesu. Alisimama ngumu na mimi nikamsimamisha ngumu. Alikuwa ananishika mkono, ananiambia, "Gogo, kwa nini hii mwili nakonda hivi?" Namwambia kukonda sana si ndio kukufa, utapona. Siku moja ilikuwa siku ya Jumatano, akasema, "Gogo, sisi tunateni kanisa." Nikakaa nikanyenyekea. Mafuno atatoa usilie. Jumapili tutaenda tutoe hiyo vitu. Na pesa tutatoa wapi? Nikasema tuko na watoto. Akakubali. Sasa siku ya Jumamosi, siku ya Ijumaa, kijana akaingia. Bila aliingia akasema, "Mama, mimi naenda Nairobi, sitakaa." Kamwambia sawa, enda pumzika. Pumzika, kurudi hakika akakuwa mgonjwa. Na nikamwambia Ford, Jumapili tutaenda kanisa. Tutaenda na nini? Mtoto ataleta gari tuende. Tutaenda yeye. Kumbe siku hiyo ndiye anaenda hospitali. Lakini amekufa kama ako ndani ya Yesu. Maombi yake kanisa, Meja alikuwa akimsimamisha, anaombanga kama Waislamu. Neno moja la pili na anafanya nini? Hakuangi na maneno mengi. Sasa mimi naomba kanisa yangu, Ford ameniwacha, lakini amewachia mimi Kristo, na nyinyi mnishike, maisha yaendelee wapi? Na mbarikiwe, sina mengine.
Asante sana mama, asante sana Singa Mukasa, kuja asema jambo alafu lete chief kwa ajili ya maua.
Bwana Chief, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Najua mvua imefika. Abasale babera abakali, abaleba abakali, hata abandi babera ano bosi abakali na abasale, kwa ajili ya hali ya anga. Nataka niombe Viongozi wa kanisa, na kwanza nishukuru kwa sababu Salvation Army imeleta amani mahali hapa. Msahulu na vile msale wa bandu abakali, na ndio maana imekuwa jinsi ilivyo. Kwa wakati huu sitanena mengi kwa ajili ya hali ya anga. Langu tu ni kushutumu kile kitendo ambacho kilifanyika usiku, na nataka kuomba familia tuwe tunashirikiana na viongozi wetu wa kanisa. Tukiwa na sherehe kama hii, tusiwe tunaruhusu public address system ikileta kelele, kwa sababu kile kinatendeka nje hutajua. Sasa ningependa kuomba ya kwamba tukiwa na ibada kama hii ama wakati kama huu, tuwe watu wenye kujali watu wengine na maisha yao. Niko hapa na marafiki na sijui hali hii itawezeshwa kuongea kweli. Mimi nataka kuambia familia pole kwa ajili mzee huyu pia alikuwa rafiki yangu, na ndio maana nimekuja, nimewacha matanga mengi na nikasema lazima pia niwe kwa ibada yake ya mwisho. Niko hapa na village administrator mmoja ambaye
Bwana Yesu asifiwe. Semeni haleluya. Sasa familia nyumbani. So nataka tunapomalizia huu mstari, nataka tuone kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 13 kuanzia mstari. Hatimaye ndugu, kwa herini, mtimilike, mfarijike, nianeni mamoja, mkae katika amani, na Mungu wa upendo na amani atakuwa pamoja nanyi. Salamianeni kwa busu takatifu. Watakatifu wote wawasalimu. Neema ya Bwana Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Mtu alimwengu asema amen. Kwa haya ndio maombi yetu ya mwisho ya kwamba kae kwa amani.